Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata utume akiwa ndani ya nyumba au akiwa katika ndoa ya Bi Khadija radhiyallahu anha. Mabadiliko makubwa sana. Wanachuoni wanasema yote hayo yametokana na mtaji wa ukweli na uaminifu. Umemtoa katika hali aliyokuwa nayo ya kuajiriwa, amekuwa sasa hivi ni mume wa mtu, amekuwa ni mmiliki wa kampuni kubwa, lakini vile vile amepewa utume, lakini vile vile amepata familia kutokana na mwanamke huyo. Kwa sababu ya nini? Ya kujihifadhi na sifa yake ya kuwa ni mkweli na mwaminifu. Siku zote ukiwa mkweli na ukiwa ni mwaminifu, siku zote utafanikiwa. Hata kama mafanikio yako tuona yanachelewa, lakini elewa mwisho wako ni kufanikiwa, kwa sababu ni mtaji ambao watu wanauangalia. Ndugu zangu Waislamu, Nabii Musa alayhi salam alikimbia katika mji wake kwa kesi ya mauaji. Ameua mtu, ameondoka bila begi, bila nguo, bila kuaga. Amekwenda kuwa mkimbizi katika mji wa Madian. Lakini pamoja na makosa yote hayo, sifa alizokuwa akisifika nazo ni mkweli na mwaminifu. Alipofika pale akawakuta kuna mabinti wawili wanashindwa kunywesheleza mifugo yao kwa sababu kuna vurugu katika kisima. Akaingia akawauliza, wakamwambia mzee wetu ni mzee, hawezi kuja kufanya hii kazi, sisi tunafanya kwa niaba yake. Akasema basi mimi nitawasaidia. Kweli akaingia akapambana, akanywesheleza mifugo yao, kisha akaondoka bila hata kuaga, hataki hata shukurani. Kwa sababu gani? Ya uaminifu aliokuwa nao. Ingekuwa ni mtu sio mwaminifu, angeweza kutafuta vitu vingine pale. Lakini baada ya wale mabinti kufika nyumbani, wakamwambia baba yao, ewe baba yetu mpenzi, qalat ihdahuma ya abati, mmoja wale mabinti akasema, ewe baba yetu mpenzi, istajiru, tunaomba umwajiri yule kijana aliyotusaidia. Inna khaira man istajarta, kwa sababu bora ya mtu ambaye utamwajiri katika shughuli zako, alqawiyul amin, ni mtu mwenye nguvu na muaminifu. Yule ana nguvu, tumeona akifanya zile kazi kwa nguvu, ana ujuzi na uzoefu, lakini ana sifa ya uaminifu, kwa sababu kama ingekuwa sio muaminifu angeweza kufanya vitu vingine zaidi ya pale. Nabii Musa alayhi salam alikimbia kutoka katika nchi yake akiwa ni mkimbizi wanted, anatafutwa. Alipokwenda kwa mzee Shuaib, mzee Shuaib akamwambia, nakupa ajira katika nyumba yangu ya kuchunga mbuzi na kondoo, lakini vile vile nakuozesha mmoja katika mabinti yangu. Subhanallah, mtu ambaye alikuwa hajui aende wapi, atakula wapi chakula, lakini kwa sababu ya sifa ya uaminifu, rasilimali aliyokuwa nayo, amepewa ajira, amepewa mke, amepata familia, na wakati anarudi na familia yake Misri, Allah anamuita na anampa utume kama ilivyokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasilimali ni ile ile ya ukweli na uaminifu. Ndugu zangu Waislamu, Nabii Yusuf alayhi salam alitumbukizwa katika kisima, akauzwa kama mtumwa, akawa mtumwa, akawa mfanyakazi wa ndani wa mfalme. Pamoja na yote hayo, alichunga ukweli na uaminifu. Alitakiwa na mke wa mfalme wafanye machafu, ambaye angeweza kuishi kwa raha na angepata kila anachokihitaji, lakini alikuwa ni mkweli na muaminifu kwa nafsi yake na kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Matokeo yake ukweli na uaminifu, akafungwa jela. Lakini baada ya kutoka jela, mfalme ndo anakuja kuelewa kwamba Yusuf alayhi salam alionewa. Alichokifanya mfalme akamwambia, qala almalik ituni bihi, mleteni huyu kijana alionewa. Falamma kallamahu, alipoongea naye na kujua kesi ilivyokuwa, qala innaka alyawma ladaina makinun amin, leo wewe kwetu hapa utatulizana, mwaminifu, na utakuwa na kila kitu ambacho unakihitaji. Na akamwambia unahitaji nini? Nabii Yusuf akamwambia, nifanye mimi kuwa waziri wa fedha katika nchi yako. Kilichomfanya Nabii Yusuf alayhi salam atoke katika hali ya kuwa mfungwa jela, mtumwa, ni kwa sababu alihifadhi ukweli na uaminifu ambao ulimjalia kuwa ni kiongozi katika serikali ya Firaun, ambaye baadaye alikuja kuwasaidia ndugu zake na Waislamu wote waliokuwa wanakuja kwake kwa ajili ya msaada. Ndugu zangu Waislamu, sifa hizi mbili za ukweli na uaminifu ndio moyo wa maadili mema katika jamii yetu. Ndio sifa anazotakiwa awe nazo kila Muislamu, hususan yule ambaye amepewa dhamana ya uongozi, kuwa na ukweli na uaminifu katika kazi yake anayofanya. Moja miongoni mwa tafiti kubwa kufanyika duniani Ni utafiti uliofanywa kwa watu zaidi ya 1,500,000. Wote hawa wamekuwa ni sample za utafiti. Na utafiti huu umefanywa katika mabara yote matano duniani, yani mabara matano duniani wamekusanywa katika utafiti huu na taasisi ambayo inaitwa The Leadership Challenge, wakitaka kuangalia uongozi bora na kiongozi bora kwa watu ni yupi. Wakaweka sifa nyingi sana. Utafiti wao walivyoleta matokeo ya utafiti, wanasema sifa ambayo ilichukua namba 1 duniani ya watu ambao wanataja kwamba hii ndio sifa bora anayetakiwa kuwa naye kiongozi katika dunia hii tulionayo ya kidemokrasia ni sifa ya credibility. Na wakatafsiri wakasema credibility ni sifa iliyotengenezwa na sifa mbili kubwa ambazo zimeunganishwa pamoja. Sifa ya kwanza truthful, ukweli. Sifa ya pili trustworthy, uaminifu. Sasa subhanallah, hii ni taasisi isiyokuwa ya Kiislamu, taasisi ya Kimarekani, inatafuta kuangalia walimwengu katika sifa bora za kiongozi aliopewa nafasi yote ya uongozi, katika sifa zaidi ya 20. Sifa gani zilizokuwa bora? Sifa ya kwanza imekuja imebeba sifa mbili, as-sadiqul amin, sema kweli na mwaminifu, ambayo ndio sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tunatakiwa tujifakharishe na utafiti huu kwamba ndio sifa ya mtume wetu, lakini sio tujifakharishe tu, tuishi ndani ya sifa hizo, kuwa ni wakweli na waaminifu katika masuhulia, majukumu, nafasi, ajira, uongozi tuliokuwa nao. Hizi sifa mbili zituongoze. Kinyume cha hivyo, ndugu zangu Waislamu, jamii yetu itakwenda katika hali isiyokuwa nzuri. Katika jamii yetu ya leo, ndugu zangu Waislamu, kumpata mtu mwenye sifa hizi imekuwa nadra sana kutokana na hali ya kidunia ilivyo. Alhamdulillah, watu wengi wamesoma, wana madigrii, wana uzoefu wa shughuli mbalimbali, lakini ukija kumchunguza sio mkweli wala sio mwaminifu. Wengi wako hivyo, imekuwa ni bidhaa nadra sana sehemu zote. Ukweli na uaminifu umepotea, na hii ndio hali ambayo inasababisha jamii zetu kuishi katika hali ambayo tulionayo hivi sasa. Bali watu wamebobea na wamesomea na wana degree za uongo na ulaghai, utapeli na upigaji, ndio umekuwa ujanja wa mjini. Yaani mtu akiwa mtu mwaminifu mwaminifu hivyo anaonekana kama kapitwa na wakati, lakini yule mpigaji mjanja mjanja yule inaonekana ndio mtu anayekwenda na wakati katika sehemu yote aliyopo. Hii jambo ndugu zangu Waislamu haliendani na taswira yetu kama Waislamu na maadili yetu ambayo tumeachiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali si hivyo tu ndugu zangu Waislamu, ukiwa na sifa hizo za uaminifu, ukweli na uaminifu, utapigwa vita na utaonekana ni mtu wa ajabu. Mimi nina maswali mengi yanaulizwa na Waislamu katika mitandao ya social media. Mengi. Shekhe, je, niache kazi? Shekhe, nifenyeje? Mmoja anauliza, yeye ni dereva. Madereva wenzake wote wanaiba mafuta. Yeye haibi, akifika kule mafuta yake yako salama. Wengine sasa wanasema mbona fulani anapeleka mafuta sawa sawa, mbona nyinyi tu? Wamejitengeneza grupu, yani huyo hasaidiwi akiharibikiwa, anawekewa kila aina ya mitego, atereze, aanguke, ile sifa yake ianguke. Kwa nini? Kwa sababu mkweli mwaminifu. Mwingine yupo katika mashirika ya umma, hataki kupitisha marisiti na macheki ya uongo. Anasema kila siku anaandikiwa malalamiko kwa viongozi wake wa juu, anawakwaza, ana majivuno, haelewani na wenzake, kila siku anaitwa kuhojiwa, kila siku. Kwa nini? Kwa sababu lile genge ambalo limekaa la utapeli, yeye anapambana nalo. Yeye ni mkweli na mwaminifu, lakini sasa ndo anaonekana muovu, anasemwa vibaya. Kwa sababu gani? Waliomzunguka wote ni watu ambao hawana sifa hizo. Kwa hiyo hali ipo katika jamii zetu ndugu zangu Waislamu, na nyinyi ni mashahidi na mnafahamu hali iliyopo katika jamii. Ukiwa mkweli na mwaminifu utapigwa vita na wale ambao wamekuzunguka wasiokuwa na sifa hizo, kwa sababu unawavua nguo, unawaaibisha, unawadhalilisha, unajionyesha kwamba wewe labda ni msafi sana, wao ni wachafu. Kwa ni lazima wakuchafue, ni lazima wakutoe katika ile track ulionayo na sifa ulizonazo, uchafuke kama wao. Hii ni hali mbaya ambayo imeenea katika jamii yetu ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, uongozi ni amana, ni amana nzito, na kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yatakuja kuwa ni majuto makubwa kama uko katika nafasi ya uongozi, dhamana yote ambayo umeipewa ukaitumia vibaya.